Ahmad Ali.
Ahmad Ali, lakini Yanga walihitaji mtu zaidi ya Ahmad Ali, kwa hiyo wamekwenda kudondoka kwa Patrick Mabedi. Binafsi mimi ukiniuliza Patrick Mabedi kwa maana ya CV kati yake yeye na Yanga nani alimuhitaji mwenzake, nitakwambia Mabedi alihitaji Yanga kuliko ambavyo Yanga ilimuhitaji. Kwa sababu okay, wamezungumza wenzangu kwamba alikuwa anacheza kama defender, ana jina kubwa pale Kaizer Chiefs. Lakini tumtazame CV yake kama kocha. Amepita Platinum All Stars
Kama kocha mkuu.
kama kocha mkuu na alifanikisha timu yake yani tunasema ilimaliza msimu ikiwa nafasi ya 9, si ndio?
Ndio.
And then amepita Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs amekuwa kama kocha msaidizi na baadaye amekuwa kama caretaker baada ya kocha mkuu kufanyaje? Kufukuzwa. And then amekwenda Black Leopards na pale naweza nikasema alimaliza miezi miwili tu na mwenzake Asocio wakafukuzwa, yani kwa sababu waliajiriwa 2019 mwezi wa 7 wakafukuzwa mwezi wa 9, yani baada ya miezi miwili wakafukuzwa wote wawili. And then ametoka hapo, huko nyuma amewahi kuwa kocha msaidizi wa Malawi, amewahi kuwa caretaker. Sasa Malawi wakamrudisha tena kama kocha wa muda baada ya kocha mkuu kuwa amefanyaje, amefukuzwa. Kilichotokea ni kwamba kwenye tunazungumza mechi za awali walizocheza kama caretaker alizofundisha, alishinda mechi 3, akasare mechi 2, akapoteza mechi 2. Kwa hiyo chama cha soka cha Malawi kikafurahishwa na performance aliyokuwa ameiweka kama kocha, kikamwajiri kuwa kocha mkuu. Sasa kilichokuja kutokea ni nini? Baada ya kuajiriwa kama kocha mkuu, kwenye mechi 11 bwana Mabedi alifungwa mechi 8. Umeona?
Kwenye mechi 11 Mabedi Mtumbadi kapigwa mechi 8.
Mechi 12 zile.
Akapigwa mechi 8, na kibaya zaidi ni kwamba alipoteza mechi 5 mfululizo.
Okay.
Na alishinda mechi moja.
Na mechi ya mwisho mechi moja ya mwisho ilikuwa ni dhidi ya Senegal. Alifungwa na timu ikafeli ku qualify kwenye CAF, tunazungumza ni CAF inaitwaje hii?
AFCON.
No, AFCON.
Confederation Cup au AFCON ya
Kwenye AFCON. Baada ya pale mwezi Oktoba mwaka 2014 chama cha soka cha Malawi kikamnyoa. Kwa hiyo tukiangalia kutoka mwezi Oktoba 2024 kuja sasa hivi ni Oktoba 2025, kuna kipindi cha mwaka mzima bwana Mabedi hakuwa na kazi.
mwaka mzima
Yani tuseme kama kocha hakuwa na kazi ya ukocha. Kwa hiyo ina maana mtu ambaye amekaa mwaka hatujui alikuwa anafanya nini. Inawezekana alikuwa anaongeza mbinu zake, anasoma zaidi ili kuja kuwa bora zaidi. Kwa hiyo I'm sure enough Yanga walipogonga hodi kwamba we need you, hakuna namna ambavyo angeweza kuangalia nyuma, kwa sababu Yanga ni timu kubwa. Huko kote alikopita maybe unaweza ukaitaja Kaizer Chiefs, lakini alikuwa caretaker, alikuwa assistant coach. So Yanga walivyogonga kwa sasa, yani inawezekana kuangalia nyuma.
Kwa profile yake yeye na Folz, nani angalau ana mafanikio kwenye level ya ufundishaji?
Binafsi mimi sioni kama wote wana mafanikio, kwa sababu hapo ukinitajia wote wawili hakuna serial winner. Yani nani ameshinda?
Ni makocha ya kawaida yani kiukweli.
Yani ni makocha ambao wote bado wanatafuta sehemu ya kwenda kushinda na kutengeneza CV, na sio kitu kibaya, kwa sababu ogopa sana mtu ambaye ana njaa, bwana Juma.
Yaani wanajitafuta.
Yani inawezekana Juma, wewe ulivyokuwa unafanya kazi miaka 7 iliyopita ukiwa hauna kitu, na leo inawezekana ni watu wawili tofauti. Inawezekana Juma miaka 7 iliyopita alikuwa anakesha, anasoma, anatafuta vitu, lakini sasa hivi inawezekana Juma hayo ambaye amepata 200, 300 analala saa 2 au yuko busy na simu mpaka saa 7 usiku. Ina depend. Unajua kuna ile tabia kwamba mtu akipata huwa anafanyaje, anaridhika. Kwa hiyo mara nyingi sana ogopa mtu ambaye ana njaa kwamba anatafuta sasa kutengeneza CV yake ishibe. Kwa mara nyingi sana watu wao wanaangalia hicho. Kwa hiyo Yanga wamegambo, wamekwenda kumchukua kuja kuwa I mean kuwa assistant coach, kuwa kocha msaidizi wa Romain Folz. Sasa tuangalie majukumu ya kocha msaidizi kwenye timu. Kwa sababu mtu anaweza akasema ni msaidizi, ni msaidizi, anafanya nini kwenye timu?
Anasaidia.
Anasaidia, na hawa ni watu muhimu sana. Ndio maana Pep Guardiola amekuwa anaangalia sana wasaidizi wake, kwa sababu anaamini hawa ni watu muhimu sana. Kwanza kocha msaidizi anahusika zaidi kwenye training ground, kwa training wachezaji, lakini pia improvement ya tunasema performance za wachezaji.
Mimi leo yani huwezi kuniambia kwamba Moussa Balla Conte ni mchezaji mbovu, yani huwezi kuniambia Ecua ni mchezaji mbovu nikakuelewa, haiwezekani.
Maana yake ni kwamba makocha wasaidizi waliokuwa chini ya Romain Folz wameshindwa kuwatengeneza wachezaji hawa kuwa bora.
Lakini of course, yani mchezaji ni kama mtoto, Richi. Yani kuna mchezaji ambaye anahitaji motivation, kuna mchezaji ambaye anahitaji maelekezo, kuna mchezaji mwingine anahitaji kufokewa ili aweze kufanya vizuri. Kwa hiyo chini ya Romain Folz wachezaji wengi wa Yanga viwango vyao vimekuwa vina drop week in week out. Kwa hiyo ukiwa na kocha msaidizi ambaye anajua nini cha kufanya, anamsaidia kocha mkuu kuweza kuimprove performance za wachezaji
Lakini pia kuna wachezaji ambao wameibuka na kufanya vizuri kwenye chini ya Romain Folz.
somehow, lakini of course tunazungumzia our big fish, yani Moussa Balla Conte mpaka sasa hivi, yani hata ikuwa nani huyu Kouma mwenyewe, of course bado sijaona kuna kazi kubwa ambayo chini inabidi ifanyike kuweza kuimprove.
Sio kwamba baadhi ya wachezaji, samahani kidogo, sio kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao sisi wenyewe ndo tuliwapa hiyo hype kubwa, pengine tuliangalia hivyo, labda kuna mechi chache tu walikuwa wazuri, lakini kiuhalisia wana viwango vya kawaida. Mtu kama Moussa Balla Conte, mtu kama Celestine Ecua, Lassine Kouma pengine ndo mchezaji ambaye tuseme ndo anakuwa taratibu, sababu kiumri pia ni mdogo. Sio kwamba sisi ndo tuliwapa level hizo wakati level zao ziko sehemu fulani ambazo sio kubwa.
Of course unajua tunamzungumzia Ecua ambaye ni second top scorer kwenye ligi ya Cote d'Ivoire msimu uliopita. Ni miongoni mwa hao ma MVP ambao walikuwepo msimu uliopita, MVP wa pili wa ligi, MVP wa ASEC Mimosas, wachezaji ambao wamekuwa wana performance nzuri. Na mtazame huyu Ecua akienda Chad anawekewa mazingira mazuri ya kuperform, anafunga karibu kila mechi, anafanya vizuri. Kwa nini akija Yanga chini ya Romain Folz anaonekana kuwa takataka? Kwa hiyo muda mwingine unahitaji kuwa na kocha msaidizi ambaye atasaidia kuimprove performance za wachezaji, and then wakati mechi inaendelea, kocha msaidizi anatakiwa kuangalia mchezaji gani anachoka, yani anatakiwa kuangalia fatigue za wachezaji.